Wana Dar es Salaam, mimi nikizungumza wengi wanasema Chalamila anatutukana. Haya sio matusi. Kuna mahali nilisema, mahali fulani nilisema hata dada yangu, kama uko serious kutafuta hela, ukiamka asubuhi mkono mmoja umeshika dela, lazima hela zitakukimbia tu, kwa sababu hela itafuti kwa mkono mmoja. Hela itafuta kwa mikono mingapi? Miwili namna hii. Lazima uwe mkakamavu kwa mikono yote yote kuliko mkono mmoja kuwa kama mlemavu. Hoja yangu ya msingi haikuwa kuchallenge vazi. Hoja yangu ya msingi ilikuwa lazima unapotaka kwenda kutafuta biashara, mwili na damu na nguvu vyote vielekee kwenye biashara na sio mambo mengine yote. Sasa sikilizeni, Dar es Salaam ina faida kubwa hiyo biashara masaa 24. Sehemu zingine ukienda hakuna hii faida, na ndio maana ninyi wote mmerundikana Tandika, hamjaenda sehemu nyingine, mmekuja hapa Tandika. Wengine wamerundikana Kariakoo. Kwa nini? Kila ukimtoa machinga Kariakoo karudi, ukimtoa nani karudi. Kwa nini? Ni kwa sababu pana mtaji wa watu. Sasa kama pana mtaji wa watu, ndio ukomae hapo sasa, ufanye biashara saa 24 ili baadaye uwe tajiri. Nilikuwa namuuliza diwani hapa, haya hizi nyumba za zamani zamani zinauzwaje hizi? Akaniambia brother, saa hizi zimefika mpaka bilioni, mpaka milioni 800. Nikamwambia Tandika milioni 800? Akaniambia ndio. Nikasema hiyo ndio ladha ya Dar es Salaam. Lakini ukienda maeneo mengine, nyumba nzima nyumba uliojenga ina vyumba 10 na ina ghorofa juu na ina hadi swimming pool juu, ukiuza sana umeuza milioni 25 maeneo mengine. Lakini hapa nyumba chakavu, bate chakavu, tiles chakavu, lakini utauza bilioni 1. Hiyo ndio wapi jamani? Hiyo ndio Dar es Salaam. Kwa hiyo tuchangamke, tufanye kazi saa 24.